Maana kwenda kumvua ubingwa au unamaanisha nini?
Yes, ndio.
Ah, okay. Yes, kwenye mpira chochote kinawezekana na mimi naamini kwamba tunaweza kwenda kufanya chochote. Tunaweza kama tulishawahi, historia inatubeba, tulishawahi kuwavua mabingwa ubingwa wao. Kwa hiyo na hiki pia kinawezekana. Japokuwa tunajua kwamba tunakutana na timu ambayo nyumbani kwao iko very strong, ni timu ambayo nyumbani haifungwi, ugenini wanapoteza, lakini naamini kwamba kocha amekuja na mbinu zake na mbinu za mwalimu ni bora zaidi na chochote kinawezekana. Mimi ninachoamini kwenye mpira unaweza ukajipanga vizuri ukaenda ukafanya wonders. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tujipange vizuri na mimi naamini kwamba tutaenda kumvua ubingwa Wydad.
Wale wanaosema Simba inna lillahi inna ilaihi rajiun, una nini la kuambia?
Mimi niwapongeza waendelee kusema kwa sababu binadamu yote anaruhusiwa kusema na mdomo ni wa kwake, na nafikiri ni sifa ya binadamu kuzungumza, na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Kwa hiyo wao waendelee kuzungumza, waendelee kusema vile, lakini sisi ambao tunaijua Simba yetu na tunaisupport Simba na tunaipenda, sisi bado tunaendelea kuiombea dua timu na tunaamini kwamba tunaweza kuvuka. Walianza kuibeza Simba kuanzia hatua ya makundi mwanzoni kabisa. Walisema Simba haitofika robo finali, lakini Simba leo iko robo finali. Walisema Simba haitomfunga Wydad hapa, lakini Simba imemfunga Wydad, na bado sisi tunaenda kucheza na Wydad tukiwa na advantage ya ushindi. Kwa hiyo tukienda kuutetea ushindi wetu, tukajilinda, tukajizuia, maana tunaweza kwenda kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Chochote kinawezekana kwenye mpira. Kwa hiyo wanaozungumza wazungumze, kwa sababu wao midomo ni ya kwao, na mimi sifa ya binadamu ni kusema ya.
Nini akizingatie Robertinho Mourinho?
Nafikiri alishazungumza akasema kwamba ataenda kuwa na kikosi chake, anajua kikosi tutakachoenda kucheza na Wydad sio kile ambacho tumekizoea. Mimi mwalimu namwamini na anajua kazi yake anayoifanya ni kazi bora na iliyotukuka sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu ataenda kuzuia ushindi wetu tulionao, tuulinde ushindi. Kama tutapata goli au itakuwaje au tutajizuia namna gani, kikubwa ni kwamba sisi twende hatua nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu ana mbinu na ameshajipanga na anajua kwamba yani tangu tumemaliza mechi hapa ashaanza kujipanga namna gani ya kwenda kupambana na Wydad. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu atakuja na kikosi bora na atafanya vitu vikubwa na Simba itaenda nusu finali.
Afisa habari wa klabu ya Young Africans amemuomba Rais wa Samia Hassan Suluhu kwamba wao wanaendelea nusu finali, kwa hiyo ile milioni 5 alikuwa akitoa kwa upande wa Simba aiongezee huku iwe milioni 10, kwa sababu anaamini safari yenu itakuwa imeshafika mwisho katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Wydad.
Mimi sina maneno mengi ya kumwambia kwa sababu mi najua Ally Kamwe alikuwa professional mchambuzi, anajua mpira, lakini nafikiri sasa hivi kaongea kishabiki. Kikubwa mimi namwambia kwamba it's not over until it's over. Hicho ndo nachomwambia, haijaisha mpaka iishe. Na alichokuwa anapewa Simba milioni 5 kulingana na wao, lakini asisahau kwamba wao walikimbia Champions League wakaenda kwenye kombe la losers, lakini sisi bado tuko Champions League na tumeweza kukutana na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa Champions League, sio shirikisho. Tumecheza na bingwa mtetezi na tumeweza kufunga, na wao walisema haitowezekana. Kwa hiyo mimi namwambia haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo Simba inaweza kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo asishangae kwamba bado ngoma itakuwa mbichi na bado tupo, na tukaenda Morocco tukarudi na goli la mama.
Simba hii si mara kwanza kucheza hatua ya robo finali, lakini msimu huu mmekuwa mashabiki mkohoti sana. Nini siri?
Malengo ya Simba Sports msimu huu ni kufika hatua ya nusu finali. Hayo ndo malengo yetu. Kwa hiyo lazima tutimize malengo na lazima tuchagize na tuendelee kutia hamasa ili malengo yaweze kutimia. Malengo yanatimiaje kama sisi wenyewe hatutiani hamasa? Kwa hiyo hamasa yetu ni kubwa, ndo maana unaona wewe unaona huko ni kubwa. Kikubwa ni kwamba sisi tunataka tufike hatua ya nusu finali ambayo tunaitamani sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ni hicho ndo ambacho kinafanya uone vibe la mashabiki ni kubwa.
Ikitokea mmeshindwa kusonga mbele, mna deni lolote kwa wachezaji wenu?
Sina deni. Mimi kwa upande wangu sina deni lolote na wachezaji kwa sababu wamepambana. Tunakutana na timu kubwa, tunakutana na timu ambazo na zenyewe zimejipanga, ni timu ambazo zina quality kubwa kuliko hata sisi. Ucheze na Wydad umfunge timu ambayo ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika, umemfunga nyumbani kwako, unaenda nyumbani kwake, tunajua mechi ni ngumu. Kwa hatua hiyo waliofikia ni hatua kubwa sana. Na sisi kama Simba, mimi kama shabiki nachoiona ni kwamba timu yetu inakutana na timu kubwa hatua kwa hatua, siku kwa siku tunazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nachokiangalia kwa Simba hii. Kwa hiyo kwangu mimi Kucheza na Wydad, kukutana na Wydad pia ni somo kuelekea sisi kuwa bora zaidi baadaye.
Umemsikia Mayele?
Sijamsikia kwa sababu simfuatilii.
Basi wacha nikwambie alichokizungumza baada ya kufunga goli mbili dhidi ya Rivers. Kafunga masikio yake na kusema kwamba yeye ndio Mayele, hataki kusikia wala kuambiwa anafananishwa na mtu yoyote.
Mimi nimwambie tu amekutana na Majimaji ya Nigeria.
Rivers yao.
Yeah, amekutana na Majimaji ya Nigeria, ameifunga Majimaji ya Nigeria, kwa hiyo anajisifu kwa kupiga chafu ya mochwari. Kwa hiyo mimi kwangu namuona tu ni kama anapoteza muda wake.
Kama nawajibu nyinyi mnamfananisha na Jean Baleke.
Baleke ni bora kuliko yeye kwa sababu Baleke alikuja kwa muda mfupi na ukimlinganisha na yeye muda aliokaa Baleke na muda ambao kwa muda ambao tukianzia pale alipoanzia Baleke tukamchukua na yeye pale hamfikii Baleke, na ndio maana tunasema Baleke ni bora kuliko yeye.
Mayele goli 5 kwenye shirikisho, goli 17 kwenye ligi kuu.
Umesema shirikisho, maana shirikisho ni kombe la losers. Huko anakutana wale kina Majimaji, sijui kina Lipuli, wale zile timu za chini chini zile mbovu mbovu ndio zinakutana huko. Sasa anajisifia kukutana na Lipuli, mwambie acheze na Wydad, acheze na Raja, acheze na Al Ahly, acheze na kina Mamelodi Sundowns, alafu ajisifu.
Tumalize Aggy, wanasema wao ndo timu ya kwanza kuingia kwenye hatua ya nusu fainali Afrika, haijawahi kutokea.
Sio kweli. Sio kweli. Simba hata kama, lakini hiyo ni historia na iko hivyo na historia ishaandikwa.
Nyinyi si la Abiola.
Kwa hiyo wao waje na lolote wanachotaka kusema na nini, lakini sisi tunasema historia ilishaandikwa na hiyo ni historia na haifutiki.
Sasa halitambui. Lakini wanasema ni kombe la Abiola.
Ndio nakwambia hivi, historia imeshaandikwa na haifutiki.
Lakini sio klabu bingwa la shirikisho.
Historia imeandikwa na haifutiki, kwa hiyo hawana pa kujifichia.
Ana milioni, Ally Kamwe anasema ana milioni. Ukitoa data facts za maana kuhusiana na hichi kitu.
Mwambie atapewa. Yes, mtoto mdogo ajui, kwa hiyo atapewa.
Kutoka kwako, kutoka kwa wengine.
Watu hapo ambao wanaijua historia, wako watu wa zamani ambao wanaijua historia, na nafikiri hivi vitu viko wazi kabisa, na kama unataka kuona wewe nenda tu kwa Google. Ukigoogle ile ya mwaka 74 unaipata, inakuja kabisa nusu finali. Kama hataki basi.
Bwana Aggy, asante.
Asante sana.